Mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea, umbea ni afya, muda ndo huu, muda umetaradadi, mambo rere rere. Ushtuki wewe, uogopi. Watu mpaka dakika hii ndoa tunayo, ndoa tunatamba nayo, afu pambe tu. We mwenzangu na mimi tena Mwajuma Juso. Hey, ndugu yangu kama nakuona huko unavohaha. Huko unahaha, una hali mbaya. Heka heka, bibi bwana hao hapo wanacheza. Bwana kashikilia mzigo wake na kuambia hatari, na guo lake sio la Kinigeria, sio la nini. Na kwa nini jamani alivyokuwa mweusi tika balozi wa mkaa namna hii mkaenda kumvalisha miguu sio ya kijani sio nini jamani, ndo nini? Huyo designer wenu alikuwa nani? Mbona kafanya hivyo? Haya basi ndugu zangu, kama wewe ni mgeni wa channel hii hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili nikiposti video yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia. Nikiposti video tu nginga inakufikia, mambo yanaenda, mambo pambe, unasikiliza umbea wako, unaburudika, basi mambo yanaenda. Haya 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 jamani, mje leo jambo tunalo, jambo la ndoa jamani, eka eka hivi mnavyotuona tumechoka, tuko hoi leo, sasa tunapumzika. Make jana wote tunapilika pilika za ndoa. Ndoa! Jamani ndoa nyie. Jamani mfanye muolewe, mfanye huko muoe. Endeleeni kukaa, watu wanazidi kuoana. Mwisho wake mnakosa wanawake, mnakosa wanaume. Wanakuwa washachukuliwa wote wa kueleweka, inabaki migumegume tu ndo mtakaokutana nao. Nyinyi jitieni, mi kuoa bado, mtakuja kuoa magumegume yalioshindikana. Mi kuolewa bado, mtakuja kuolewa na vitu hamuelewi, hivi bwengo hii mizimu au kitu gani, mkahangaike nayo. Mkahangaike nayo, mkapige madogoli kama mmeolewa na mizimu. Maana mnajishaua kuolewa hamtaki, mnataka wenye hela, mnataka handsome boy. Wenzenu ndio hao hapo wanachukua wanaume ili mradi aangalie mwanaume anakea, mwanaume anajali. Akamzoa nikaona huyu huyu wangu, yaani huyu unang'ang'ania mpaka Ramadhani kampigie futari. Haki ya Mungu, raha jamani, raha. Kaolewa Hamisa, raha naiona mimi. Wewe ushtuki. Uone kwamba ndo ndoa tamu. Basi tunaambiwa bwana, jana ndo ilikuwa sherehe ya ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Mambo yalikuwa mazuri sana kwenye ndoa, watu walienjoy, watu walikula, watu walikunywa, watu walicheza taarabu. Udugu wenu nilikuwepo. Nilienda kuchota umbea. Basi bwana, lakini kabla mlijuaga sipendagi kuonekana. Kama najua nilichokifuata. Jamani wambea tutakufa tukose wa kutuzika. Maana tuna spidi ya ajabu, tuna spidi ya 4G. Na kwa nini lakini? Yaani umbea uko rohoni, mtu unakuwa huoni raha mpaka uone kwani leo siku inaishaje napitaje leo jamani? Tutakosa wa kutuzika. Basi unaambiwa bwana, jana mambo yalikuwa mazuri. Mambo yalikuwa mazuri, mambo yalikuwa pambe. Basi bwana, watu sasa pembeni wakaanza minong'ono. Huo Azizi hivi kweli kaamua kweli kuoa kweli? Wengine mpaka leo bado hawajaamini kwamba Azizi kaamua kweli Hamisa, lakini Azizi ameamua kuchukua goma liwe lake jumla jumla, kaamua kweli Hamisa. Wengine wanasema hivi Azizi ana akili kweli? Kaenda kuoa mwanamke ana watoto wawili, hivi zile ada za mashule sijui nini, Yesu ndo atakuwa kila kitu, alee familia, amlee mama yake Hamisa, alee watoto wake. Si bora angeoa mzazi mwenzie yule, wamezaa katoto wako kwa kamoja, kaenda kumuoa Hamisa. Jamani, kila mtu anaoa anachokipenda. Si mnanielewa? Kila mtu anaoa anachokipenda. Yeye huyu alomuoa ndo anampenda. Angekuwa anampenda huyo mzazi mwenzie basi angemuoa huyo. Lakini kaona hafai, kaona Hamisa mwenyewe ndo anafaa, ndo maana kaenda kufanyeje? Kumuoa. Kwa hiyo mnatakiwa mtulize shobo, mtulize mshono. Mnamuita Azizi uso wa mbuzi, lakini Hamisa mwenyewe ndo kaupenda uso wa mbuzi. Sijui mupo. Yeye ndo kaupenda uso wa mbuzi, afu ndo kwake ndo I like, yani ndo anatamba nao hatari. Haya, wewe unaosubiri uso wa kondoo, uso wa nguruwe, uso wa nani? Uko nyumbani hapo hapo unaendelea kusubiri. Na kuhusu swala la kufikia watoto, watu wangapi wanaoa mwanamke ana watoto 6, ana watoto 7? Kwa hiyo ina mama atakusema wale walozaa wote wasiolewe. Ndo tushatiwaga mimba tena huko tumezaa, nakwambia tena basi, kwa sababu ulizaa tena ung'ang'ania kuoa baba mtoto. Akija mwingine akitaka kuoa tusiolewe, tukiolewa tena tunasimangika. Halo. Jamani muache, kuna vitu vingine mtulie. Muacheni jamani, kila watu na riziki yake. Tena ukute Riziki kwa watu walozaa zinakuwaga kubwa kweli, wanaolewa unakuwa na bahati, unakuwa na riziki kwa sababu Mungu naye anaona huyu kashazalishwa, kaachwa na mtoto hapo, mwanaume kaenda kuoa mtu mwingine, au ana danki danki anakula bata, amsikilizi huyu mama watoto wake. Ndio maana Mungu anakuletea vupu riziki, unaolewa ili mtoto apate kufanyaje, kustirika. Na kuhusu ada za watoto, ada huyo kila mtoto na babake. Mmoja babake Diamond, mmoja babake sio ndo Majizo sio. Kwa hiyo kila mtu ana nani yake jamani, eh? Mbona mnakuwa hivyo? Watoto wenyewe wanalelewa na baba zao, japo Diamond kulipa ada si kufanya nini, huduma shida mpaka wapelekane, wanahitaji ule ustawi wa jamii, si vitu gani gani, lakini anahudumia hivyo hivyo, eh? Kwa hiyo mlitaka dada watu kazaa watoto wawili asiolewe, eh? Huyo usiwambuzi wake kaona huyu nakomaa naye namzoa huyu, huyu ananioa, huyo huyo akaendelee kumzalia watoto. Kwa hiyo mlitaka Hamisa aendelee kuzaa watoto wengine akiwa nyumbani, si ndio? Anavodanga vile ndo mlitaka aendelee hivyo. Tena mnavyowaambia nyie mkuwepo kwenye ndoa, waambia tulikuwepo tuko tunajua. Ndoa ilikuwa tamu, ilikuwa pambe hatari. Alafu sasa sipati kukuambia Hamisa ndo ameifurahia ndoa mno. Alafu Hamisa onekana ndo bwana ndo kamtaka kweli kweli. Yaani Hamisa kafurahi hamwezi amini. Na ameonyesha kumpenda mwanaume wake kuliko kitu kingine. Anamfurahia. Sijui mambo yajatibuke baadaye tu, maana hapo ilikuwa kabla ya kulogwa. Sio sasa wakishalogwa ndo mambo yatibuke. Lakini kwa sasa hivi ndugu yangu, hilo penzi liacheni kama lilivyo. Hao watu wanapendana hatari. Azizi unaambiwa kaleta kenta ya ng'ombe. Wewe ushtuki, uogope. Wewe unajua kenta na baba ng'ombe wangapi wewe? Dada akatolewa mahali kenta ya ng'ombe. Ana wewe mwenzangu na mimi. Mwajuma Juso vipi huko ulipo? Una hali gani saizi? Maki nafikiria wale wanawake wa Aziz Ki michepuko yake alivyokuwa anachepuka navyo wana hali gani baada ya dada kuolewa? Ah, jamani hatari. Hivi huyu Mwijaku hivi huwaga ana kelele gani? Huyu baba ana kelele, baba ana shobodundo huyu na maguu yake hayo alovaa, eh? Ana shobodundo huyu baba huyu anahangaika. Mwangalie maguu yake alovaa hata hajampendeza. Ah, kaenda zake misa ya pili, yani ovyo hajapendeza kabisa. Yani hujapendeza, hujapendeza hata kidogo. Yani umevaa kama mwalimu wa zamu. Yani hujapendeza hata kidogo. Baba anaekaeka ana shobodundo hapo nakwambia na alikuwa anatukera tu. Yaani anahangaika anaekaeka. Kia kia, shobodundo tu zimemjaa, muone kwanza. Uchawa huo uchawa gani? Hawa hawana hata hela kuwafanyia uchawa, nenda huko kaendelee kuwafanyia hao wengine. Wenzako wao hela zao za mambo yao mengine, huo uchawa wako hutaki. Mwijaku unatafuta contact. Basi unaambiwa bwana, mambo yalikuwa murere. Basi watu wakaanza kujaji watoto wawili, yani Azizi naye hatajielewi. Kaenda kuoa mtu ana watoto wawili, afikie watoto, mambo yawe ni yale yale. Kaacha kumlea kumuoa mama watoto wake, alee kitoto chake kile kimoja. Kaenda kumuoa Hamisa, Hamisa mdangaji, Hamisa anajulikana, Hamisa kashatembea na mabwana kibao, kina Liklozi, sijui kina nani, mabwana kibao wote washapiga, wameshindwa wameacha. Mabwana wametembea naye wamemwacha, yeye ndo anaenda kumuona mke. Jamani, kwa kifupi niwaambie hakuna mwanaume ambaye hajawa na hakuna mwanamke ambaye hajawa na wanaume. Labda angemkuta bikra. Lakini kwa kuwa kamtaka, amkuta sio bikra mpaka mtu kazaa, basi lazima angekuwa na wanaume, angekuwa anaishi vipi maisha yake? Kwa hiyo alitakiwa Hamisa asiwe na mahusiano. Kwa hiyo nyinyi mnataka mtu ambaye kuolewa ni mtu ambaye yule hana mahusiano, si ndio? Mkisikia kaolewa ndo mtafurahi. Akiolewa mtu ambaye alikuwa na mahusiano na fulani na fulani tayari kosa. Haya, mliokuwa mnasema mama mkwe hampendi, watu kwenye ndoa tulikuwepo, mbona mama mkwe hana baya, sio shida zake. Kweli hakuonyesha kama ile kuna nini sana ile kuleta naniliu sana, si unajua. Lakini muhimu sisi tunachojua kwamba mambo mtu kashaolewa, alafu huyu mtu aliolewa anaishi na bwana, anaishi na mama mkwe wala mawifi wala wajomba wala mashangazi, yeye anaishi na nani? Na alomuoa. Kwa hiyo mengine Hamisa wala asimpe shida. Yeye adili na mume wake tu ndo alomuoa ndo atakaishi nao ndani. Au wengine watajua wenyewe, umekuja nyumbani sawa, ukuja potelea mbali. Umetaka sijui nini sawa, ukutaka nenda zako, utajijua mwenyewe. Watu wanaangalia mwanaume, je, anakutreat vipi ule unaishi naye? Yaani ndugu yangu huko ukitaka kuolewa wewe olewa tu. Usiangalie kwamba oh, mkwe wangu hanitaki, sijui mawifi zangu hanitaki, nikiolewa na mwanaume itakuwaje? Hapana. Usijaji hilo wala usiliangalie hilo. Olewa ndugu yangu, unachelewa, olewa. Wewe uishi na mama mkwe wala wifi, wewe unaishi na bwana, dili na yule bwana, pambana na yule bwana, komaa na yule bwana, bwana bwana yako, mume mume wako, la azizi wako, yule ndo komaa nao. Au wengine wasikutie pressure, wasikushughulishe ndugu zanguni.
Ole wenu mnachelewa, ole weni. Shauri yenu, mimi naenda kuolewa.